Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Ahadi ya sheitani hii, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, hakika viumbe vyako waja wako nitawaamrisha, na hakika watalibadilisha umbile ambalo ulilowaumbia Allah. Hii ni ahadi ya sheitani anaichukua kwa Allah. Lazima amshawishi, si mwanamume si mwanamke, abadilishe umbile ambalo aliloumbiwa na Allah jalla fi ula. Nenda kwenye Suratu Nisa aya nambari 119. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili hii ya aya. Anna hadha, hakika ya jambo hili, yatanawalu taghyira alkhilqati dhahirati bilwashmi, linaingia jambo hapa la kubadilisha umbile la Allah subhanahu wa ta'ala kwa udhahiri, kwa kupaka rangi aina fulani au kwa kutumia sindano kwenda kujichora kwa wanawake wale. Kuna baadhi ya wanawake wanajichora maua. Haujakatazwa kuchora maua, lakini tumia hinna. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa ruhusa kwa kutumia hinna mwanamke kujichora maua anayotaka kwenye mwili wake. Lakini leo mwanamke anapokwenda kutumia ibra, sindano ambayo kwamba inatumika katika kumchora yule mwanamke, na maua haya yanakuwa milele, hayatoki ndani ya mwili, kama mfano wa zile tatu ambazo vijana wanajichora. Zote hizi ni haramu, tutaona kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mwanamke kujichora maua, kujichora aina yoyote ya kitu kwenye mwili wake kwa kutumia sindano, hii ni haramu, imekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walwashri, na jambo jingine ambalo linaingia katika kubadilisha umbile la Allah, kuna baadhi ya wanawake, kuna meno ambayo yananunuliwa au kuna mapambo ambayo yanauzwa na kununuliwa. Mwanamke yule anatia katika meno yake ya juu na ya chini, unaona yale meno yamebadilika, kuna weupe, kuna silva, kuna kila aina ya rangi. Hii ni haramu, mwanamke hafai kuyafanya masala haya. Wanamsi, na vile vile kunyoa nyusi. Watafalluji lilhusni, na vile vile kwenda kupasua mwanya haya meno ya mbele kwa sababu ya uzuri. Kuna wanawake alhamdulillah wamezaliwa haya meno ya mbele hapa kuna nafasi, kuna mwanya. Ukiangalia jino hili na hili limetoa nafasi kama mfereji hapa. Lakini wale wanawake ambao hawakuzaliwa na huo mwanya wanaenda kwa masonara, wanakwenda kuchongwa haya meno ya mbele mawili ili kupatikaniwe mwanya huu. Lengo ni nini? Eti ni uzuri, na yeye akicheka aonekane ana mwanya. Hii ni haramu, haifai kwa mwanamke kama huyu, hata kwa mwanamume haifai. Wanahwi dhalika mimma aghawahum bihi shaitan, na mengineyo yasiyokuwa haya katika yale mambo ambayo sheitani amewapoteza wanadamu hao. Faghayyaru khilqata arrahman, wakalibadilisha kabisa umbile la Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye tafsiri Saadi ukurasa 203, hayo maneno utayapata. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud amesema, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, laana Allahu, sikiliza haya maneno sasa. Laana Allahu, amemlaani Mwenyezi Mungu. Na unaposikia mtu amelaaniwa na Allah, maana yake ukhrija min rahmatillahi, ametolewa kwenye huruma na rehma ya Allah. Sasa anasema Abdullah ibn Mas'ud, laana Allahu alwashimati walmustawshimati, Allah amewalani wale wanawake wenye kujichora kwa kutumia sindano na wale wanaochorwa pia, yani mchoraji na yule mwenye kuchorwa, wote wana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walmutanammisat, na amelaaniwa yule mwanamke ambaye atakuwa mwenye sifa ya kunyoa nyusi zake, au wanawake wenye kuzinyoa nyusi zao. Walmutafallijati lilhusni, Na wale ambao wenye kupasua meno yao ya mbele wakatengeneza mwanya kwa ajili ya uzuri kuwarembeshea wanaume, wote wana laana. Anasema Abdullah bin Mas'ud, almughayyirati khalqa Allah, hawa ni wale wenye kubadilisha umbile la Allah. Mali la al'anu man la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nina nini mimi Abdullah bin Mas'ud mpaka nisiwalaani wale ambao wamelaaniwa na mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye. Wa huwa fi kitabillah, na haya yapo kwenye kitabu cha Allah. Akasoma aya hii, wama atakumur rasulu fakhudhu, na yale ambayo amewaletea mtume yachukueni, yafanyieni kazi. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyowakatazeni mtume jiepusheni nayo, mkomeke, muyaache. Lakini leo maal asafi shadid, wallahi haya mambo yote yaliyotajwa hapa ndiyo yamejaa katika nyumba za Waislamu. Na ukiangalia mume yawezekana ni shekhe, mke yawezekana ni sheikha, au yawezekana ni nyumba inahesabiwa dini ipo ndani, lakini haya masala yapo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mwanamume amepoteza dira, ni kwa sababu ya mwanamume amepoteza mwelekeo, hawezi kusimamia vyema familia yake, inapelekea mpaka mwanamke kumtawala mume wake, kwa sababu kutawaliwa ni pale yanapofanyika ya haramu ndani ya nyumba na ikawa baba anayashuhudia, thumma yaskut, kisha ananyamaza. Kaangalia Suratul Hashri aya nambari 7. Hadithi niliyoisoma au maneno ya Abdullah bin Mas'ud niliyoyasoma yamepokewa na Imamu al-Bukhari, utayapata kwa nambari 5939. Muslim kayapokea kwa nambari 2125. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Sahihi al-Jami, utayapata kwa nambari 5104.